Bana, leo limefanyika moja ya matukio ambayo tunasema ni ukuaji wa mziki wa Bongo Flava. Kuna msanii anakuja kwenye industry na yuko pembeni yetu hapa, lakini pia kuna DC wa Insta Mwijaku. Tupate mawili matatu basi kutoka kwa Mwijaku. Inakuwaje?
E bwana, mambo vipi kwanza?
Uko vizuri eh?
Siku zote kwenye jambo zuri huwa lazima ushare na wanzio. Kijana Masile anajua Mwijaku nimekaa THT takriban miaka 8, lakini anajua nimekaa kwenye chuo cha lebo ya mziki THT, Tanzania House of Talent. Najua namna mziki unafanywa, namna maandalizi ya kazi za mziki zinaandaliwa na namna hit song inatengenezwa. Kijana akasema hapana, akamwambia CEO Bwana Fasi Masauti, ili niweze kuridhika nafsi yangu, naomba kwenye kazi tumshirikishe Mwijaku. Kwa hiyo toka inatengenezwa, inaandikwa, inapikwa, niko kama mdau wa mziki Tanzania. Na msishangae kuona kuwa Masile akaona kazi yake asiifanye bila mimi kuwepo. Wapo wasanii wengi, watu maarufu wakubwa hawafanyi kazi zao, lazima wanishirikishe mimi. Na juzi kwenye vyombo vyao vya habari wanasema kuwa wanawasiliana na mimi moja kwa moja, kwa sababu nisiwafiche, kuwasiliana na Mwijaku ni proud. Yani ni sehemu kubwa katika maisha yako. Wewe ukiona unakufa hujawasiliana na Mwijaku, una kitu umekikosa. Kwa hiyo ukiona watu maarufu wakubwa sasa wanawasiliana na Mwijaku na chat naye na angalia kwenye simu, ni faraja kwao.
Okay, wewe kazi yako itakuwa ni nini kwa
Sio kazi yako. Kwa mimi nimeishi kwenye mziki, najua mziki, na ndio maana katika uandishi wake, na mimi ni mwandishi mzuri, nasimamia katika uandishi. Lakini mbali na uandishi, yeye ni mzuri katika mixing, kuproduce kila kitu anajua. Kwa hiyo anachokifanya yeye, mimi ninachokisimamia ni kidogo tu. Mimi kumuonyesha technique, maneno ya technique, yani zile unique. Unajua katika mziki, kila mziki, kila single unasikia bwana kuna utofauti huu na utofauti. Umesikiliza Utu ya Alikiba, umesikiliza Niteke, kuna zile unique, yani unatakiwa katika mziki kuwe na unique kitu. Ukienda kwenye Niteke, Niteke ulala la la, that uniqueness ya ile nyimbo. Katika Utu napo kuna unique ile kitikio chake. Kwa hiyo mimi ndio miongoni mwa kumpa maneno yale, hiki kitabeba. Sasa katika Mr. Bata usichezee.
Okay, sawa. Umesema kwamba unatajwa na watu wanakupigia simu, lakini moja ya kauli ya Bile Baba bwana. Kuna meseji zako ambao unamtumiaga Simba Diamond, yeye waga anazifuta hataki Diamond azione, na ni kwamba mikataba yako ni ya ile ya milioni moja moja ile, na unaomba sana hela eh?
Ngoja nikwambieni, Diamond sio mpumbavu. Yaani personal issue zake si mwamwachie mtu kama ule ambaye hajulikani. Amesoma darasa la ngapi? Hawezi kuwa mpumbavu kiasi hicho. Hawezi kuwa mpumbavu kiasi hicho. Simu yake anawasiliana na watu wakubwa, hawezi kumpa mtu ambaye hajitambui. Hana mbele, hana nyuma, hawezi kumpa. Lakini la pili nikwambie, jamani, lazima mjue kutofautisha. Mimi ni Mwijaku, level zangu zipo. Mmeona matukio ninahudhuria mimi. Mnaona matukio ninahudhuria mimi, shughuli ninahudhuria mimi. Msinifananishe na takataka mtu kama Baba Levo. Shughuli zangu mimi shughuli za kitaifa. Mmeona juzi nimechangisha zaidi ya shilingi milioni 41 pale JNICC. Unafikiri mtu kama wewe uliomtaja anaweza akachangisha kiasi hicho cha pesa? Kwa angalieni mtu akumfananisha. Kama nimeweza kuchangisha milioni 41 kwenye usiku wa Dada Hood kuwachangia Twiga Stars, watoto wa kike wale. Sasa leo utanifananishaje na mtu ambaye katika shughuli za kitaifa hana? Unaambia mimi nikaombe laki 5, nimechangisha milioni 41 pale. Nikamwombe Diamond milioni.
Wewe message ulikuwa unamtumia Diamond za nini? Unaomba nini?
Sio tuna chat, tunawasiliana, na mshauri vitu vya kufanya. Namwambia unapotea sasa hivi, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Ni mimi ndo namshauri.
Okay, kwa
Na mimi hapa juzi tumegombana, mimi nimwambia Diamond toa album. Najua kuimba hujui, ni mtu maarufu. Toa album japo hata uwe papatu papatu utaambulia kitu.
Okay.
Kaenda kutoa EP.
Okay. Kwenye hii EP ya 4 it means na wewe pia umemshauri.
Mimi nimemshauri kwa sababu anajitahidi, anapenda kushauriana na watu wanaojua mziki.
Okay.
Amezungukwa na watu viraza.
Okay. Sawa.
Kwa sababu na hiki nicho nilimuonya mara mbili mara tatu, angalia watu wanaokuzunguka. Unazungukwa na mchezea nywele, unazungukwa na mtu ambaye ana historia ambaye alishafungwa jela, atakushauri kitu gani?
Kama unalimshauri kwenye 4, EP yake ya 4, ilikuwaje?
Sikumshauri,
Ilikuwaje akaanza kusema ameimba nini sijui?
nimemshauri nisikilize. Mimi sikumshauri ule vitu alivyovitoa, nimemshauri tengeneza album na nyimbo mimi nilimwandikia. Ndio alipaswa kutoa, yeye kaenda kutoa vishazi tegemezi 6 ambazo nilimwambia toa kwenye album yako.
Wewe uliandika nyimbo ngapi kwenye EP? Naomba majina yake.
Sasa siwezi sasa nikitoa nitakuwa nimemharibia yeye. Akija kutoa album nitakuwa no, hapana, nitakuwa nimemharibia. Nitakuwa nimemharibia. Hata yeye ndio maana hawezi kuonyesha mawasiliano yangu mimi na yeye kwa mtu yote.
Okay, sawa.
Huyo mtu aliyosema na mawasiliano aangalie message ya mwisho tumewasiliana kitu gani na mimi na Diamond.
Okay, sawa. Watu wanasemaje? Ni kwa nini kila anachofanya kitu Diamond lazima utoe kauli, lazima uongee?
Kwani hawezi kufanya kazi yake alafu kakaa kimya?
Kwa sababu mimi mshauri wake mkubwa, simumsikia kwenye chombo chake cha habari kaongea. Mshauri wake mkubwa ni mimi, anawasiliana na mimi, ila akifanya ndivyo sio ndio anachukia. Mimi namshauri njia hii, anaiba mawazo yangu anafanya hapa.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nakuwa mkali.
Sawa, tuje kwenye top 3 pale. Tutajie wasanii wako watatu wa Kala Africa.
She, top 3 hayupo. Nyinyi mmeenda kugugo watu maarufu. Jamani, mimi nina degree mbili wapumbavu, Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Degree hizi mbili na kozi nilizosoma ni nzito.
Sawa. Okay.
Tunaposema tunaenda kusearch mtu maarufu, hata wewe ukienda pale kuangusha mzigo round about utakuwa maarufu. Nenda kasearch mwanamuziki bora, wanamuziki bora 10 Afrika, kasearch wanamuziki.
Tutajie
Tofautisha na mtu maarufu. Ukisema mtu maarufu leo hata kufanya unaweza kupata maarufu pale.
umaarufu unakuja na nini kwa Diamond?
Upumbavu wa wanawake. Umeenda Kenya umegusa, Uganda umegusa, huku umegusa.
Okay, sawa. Nakuja kwenye swali langu.
Kwa hiyo tukija tuema tujue kutofautisha kitu mtu maarufu na msanii.
Sawa.
Mfano huyu hapa Masile ni msanii. Huyu ni msanii full package. Anaandika, ana produce, ana mix. Ni full package. Huyu sasa msanii.
Sawa.
Lakini wewe kuta tu Estukiz. Asante. Sio msanii.
Okay.
Ni mtu maarufu na sio dhambi kuwa maarufu.
Sawa. Tuzo za BET 2021, right? Zilifanyika Marekani, ile ambayo Diamond kavaa nguo kama za asili Masai. Alikuwa anashindania yeye Diamond, Burna Boy pamoja na Wizkid. Ni wasanii watatu ambao ni wa kiume kutoka Afrika. Sasa hapo tia kauli yako kwamba walikosea BET.
Nani?
Diamond kuna Gram.
Jamani, nisikizeni. Kuna wasanii na watu maarufu nimekwambia. Aliingia kama kutoka East Africa kama mtu maarufu. Tulikuwa hatuna mtu East Africa maarufu, ikabidi aingizwe yeye kama mtu maarufu kwenda kutuwakilisha. Ndio maana hata kwenye top 3 ile yale washindi wale BET baadaye walitoa vote na jinsi kila mtu aloshinda. Yeye yupo chini kule pangu pakavu.
Wale watatu walishika nafasi ya tatu.
Nisikilize. Nisikize, wewe unafuata research bwana.
Nina detail baba.
Details ziko wapi?
Alishika nafasi ya tatu.
Akushika nafasi ya tatu. Ashika nafasi ya tatu.
Harmonize na Alikiba sio maarufu.
Wale ni wanamuziki. Sio watu maarufu, ni wanamuziki.
Na ndio maana hawaendi kwenye tuzo.
Nisikilize, wale ni wanamuziki full package. Kila jambo na wakati wao utafika. Ila wale ni watu hawataki umaarufu.
Wakati wa nani?
Sasa hivi ni wakati wa watu maarufu.
Mbona hawapo kwenye list ya top 10?
Sasa hawapo kwenye list ya top 10 kwa sababu wale nyinyi mmeenda kusearch watu maarufu. Nenda kasearch wanamuziki, unamuona Alikiba yupo.
Kwa wanamuziki maarufu Alikiba yuko namba ngapi? Harmonize yuko namba ngapi?
Yupo namba 4.
Harmonize.
Namba 9. Kasearch, tatizo nyinyi hamtaki kusearch, nenda kasearch. Kwa sababu nyinyi mnatupambana, mnatakiwa mfanye research. Hamfanyi research, watoto mmetakiwa kutafuniwa.
Diamond ana nafasi ngapi?
Hayumo
Kwenye list ya top ngapi?
ya wanamuziki bora Afrika, hayumo. Yeye yupo.
Ni top ngapi yani?
Mimi nilisearch top 9. Basi labda anaweza kupatikana 10, 11, 12, na sio dhambi.
Top 9.
Yule ni maarufu jamani. Tofautisheni maarufu na muziki. Ngoja tuweni wanyonge, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Tuwe mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Tuichukue utu.
Alisema lakini.
Nisikilize. Sawa, niache tu. Tuichue niteke. Tuichukue niteke ya mfalme. Chukua takataka zake zote alizozitoa hizo. Alafu icheze, yani zicheze zile zote 18, sijui 12 azicheze. Alafu icheze tu lije tu pale. Ulala la la lila.
Okay, sawa.
Ngoja nimalize. Ulala lila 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 la la la. Ulala la la lila. La li la li la li la li la lo la la. Niteke kuwa na nini ye? Niteke kuwa na nini? Ona mnapata vibe, watazama, tazama. Haya, weka mipasho yake.
Okay, sawa. Watu wanasema kwamba detail, ngoja kwanza basi.
Unatakiwa utoe nyimbo, ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Yeah.
Unatakiwa utoe nyimbo iwe faraja kwa wasikilizaji. Toa nyimbo iwe faraja kwa watu waliokuwa kwenye mahusiano, toa nyimbo iwe faraja kwa watu waliokuwa kwenye ndoa. Ndio msanii wa kweli. Lakini unatoa nyimbo inakuwa chuki kwa watu waliokuwa kwenye ndoa, inakuwa chuki kwa watu waliokuwa na mahusiano. Imagine nyimbo kama ile unaenda kuisikiza Majizo, atajisikiaje? Sio dhambi.
Kama ni kweli?
Nisikize, lakini ndio mtu atajisikiaje? Sawa. Mtu tayari yupo na maisha yake, yuko na ndoa yake, unakwenda kutoa nyimbo alafu unaenda kumzungumzia mke wa mtu, kufanya kitu ambacho kwenye ndoa tunasema ni sehemu ya mwisho ya kusamehe na kusameana. Unakwenda kutoa mtu yupo kwenye ndoa. Ndoa inapangwa na Mungu. Ndoa inapangwa na Mungu. Usifikiri Majizo na Lulu wamekutana tu kwa sababu zao. Hapana, ni Mungu anapanga ndoa. Sasa wewe unaenda kutoa nyimbo ambayo itasikilizwa na watu, unakwenda kuikebei ndoa yako. Mungu hawezi kukufanikisha mambo yako. Na nisikufiche, mambo mengi Diamond anaona anakwama ni kwa sababu vitu vidogo vidogo. Ndoa, wene ndoa wakipiga goti kwa Mungu. Yaani leo Majizo na Lulu waamke usiku wapige goti.
Waseme Mungu ulitukutanisha sisi katika ndoa yetu, lakini wako baadhi wanapambana kutuharibia mahusiano haya. Mungu atampiga na kitu kizito sana. Yaani ndoa inapangwa na Mungu, lazima uheshimu. Sasa ukiona msanii unatoa nyimbo kwenda kuharibu ndoa ya watu, sio msanii. Sifa, ngoja wewe una haraka. Sifa ya msanii, unatoa nyimbo kuburudisha, kuelimisha. Kuburudisha, kuelimisha. Kuburudisha na kuelimisha. Wanandoa watu walikuwa waburudike, lakini waelimishe. Alikiba katoa utu, katoa niteke, niteke uwe na mimi, niteke uwe na mimi, nionyeshe penzi lako hadi la mwisho, uwe na mimi. Harmonize katoa wa moyo, anamsifu pale Mungu na anashukuru Mungu. Huyu anatoa Miss Tabata, anasifia watoto wa Tabata. Watu wakazi wa Tabata watakuwa wanajifili wapo proud. Ndio msanii unatakiwa uimbe hivyo. Alikiba ameimba utu, anaonyesha jinsi gani utu wa mwanamke unaomfanya mwanaume auze. Ule wimbo hata Majizo akikaa yuko na mkewe Lulu wana drive, wanasikiza nyimbo kama zile. Nyimbo zinajenga. Lakini wewe unaenda kutoa wimbo alafu kwa bashasha tu, kwa bashasha zako, kwa furaha, kwa sababu wewe tayari Mungu hajakujalia maisha ya ndoa, basi hutaki na wenzio waishi katika maisha ya ndoa. Ile ni dhambi kubwa. Mimi ningetumia nafasi kumwambia Diamond, muombe radhi, omba radhi watu walikuwa kwenye ndoa, hasa Lulu na Majizo, waombe radhi. Naomba waombe radhi. Na Majizo nimejaribu kumpigia simu mara tatu, hajapokea. Leo inshallah kesho nitamfuata ofisini kwake. Nia na mazumuni nimwambie kwanza, nimshauri kama kakaangu, ni bosi, mtu mzito, nimshauri kuwa ndoa inapangwa na Mungu, asifikirie haya maneno madogo madogo ya wasanii ambao hawajitambui.
Okay. Sawa, tumekuelewa MWIJAKU. Mimi nataka tutumie degree zako mbili za Mzumbe na UD, eh?
Yeah,
Sawa, kujibu swali hili.
Vyuo vikuu sio vyuo vya kata.
Sawa, kujibu swali hili.
Ndio.
Watu wanasema namba zinaongea, eh? Yeah. Sawa. Kwa wasanii ambao umewataja wewe na labda Diamond, tunaangalia nyimbo zake pia, hata viewers wanazidi milioni 100, milioni ngapi, ni kwamba zinatazamwa sana.
Ndio.
Lakini kwa wasanii ambao unawataja, sidhani kama hata mmoja wapo kafikisha nyimbo hata milioni 40 au 30 au 50.
Ndio.
Kwa kutumia degree, hebu calculate pale. Unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya nyimbo fulani zitazamwe sana alafu nyingine zitazamwe?
Teknolojia inachezewa. Teknolojia inachezewa. Kila siku wavumbuzi wanakuja kila siku. Na sio dhambi kushangaa kuona teknolojia inachezewa, kwa sababu ndio sehemu ya watu wanaendelea kujifunza. Siamini katika namba za YouTube, siamini katika namba za digital platform. Mimi naamini msanii utakapotoa nyimbo unaibadilisha jamii yako, wewe ndio utakuwa msanii mkubwa. Yaani unapotoa nyimbo jamii yako inabadilika kutokana na nyimbo. Yaani wimbo uliotoa unabadilisha jamii yako. Je, Watanzania wanabadilika kutokana na nyimbo zako? Wewe ndio msanii mkubwa, ndio kipimo kikubwa. Huwezi kusema unatoa nyimbo, huwezi kusema unatoa nyimbo alafu unasema ina viewership milioni 100, milioni 500, milioni 600. Lakini hakuna jamii inayobadilika kupitia hiyo. Maana yake unanunua viewership, zinanunuliwa, maroboti yapo, lakini toa nyimbo, ona jamii inayokuzunguka inabadilika. Kama jamii inabadilika, wewe ni msanii mkubwa. Lakini angalia, Alikiba ametoa nyimbo, jamii inabadilika. Harmonize katoa nyimbo, jamii inabadilika. Wamoyo kila mtu anaimba, anaisifu na kuabudu. Utu kila mtu anaimba, Niteke kila mtu anaimba, maana yake jamii imebadilika. Watu wanatumia, wanaimbiana, wapenzi, wanandoa wanaimbiana, maana yake jamii inabadilika. Lakini wewe unatoa nyimbo, jamii haibadiliki, unaenda kuharibu maisha ya mtu, unaenda kuharibu ndoa ya mtu. Kwa hiyo kipimo cha msanii wewe ni mkubwa au la, yani usiende kwenye numbers. Kwa sisi hapa usiende kwenye numbers. Teknolojia inakuwa, teknolojia inachezewa. Nenda kwenye jamii yako inakuzunguka, inabadilika. Ngoja nimalize. Jamii inabadilika. Nitafutie nyimbo ya Mwambino hata moja iliyobadilisha jamii. Nyimbo hata moja iliyobadilisha jamii. Zaidi ya nyimbo albamu yake ya mwanzo kabisa ile alifanya akiwa chini ya THT. Ndio unakutana ile ukilala lala salama, niambie nina yangu, mwenzako mimi nakwenda, nina na na nanda. Zile zilikuwa chini ya THT, Tanzania House of Talent. Na baada ya kutoka pale ndo alikufa.
Okay, sawa.
Kwa sababu sijamaliza, usiniharakishe. Kwa sababu nitafutie meneja wake mmoja anaomzunguka. Unajua unatakiwa binadamu. Huyu hapa mimi nimemsifu, anamzungukwa na watu, Masila amezungukwa na watu wenye akili. Kwanza umezungukwa na MWIJAKU degree 2, pia umezungukwa na mfanyabiashara mkubwa Fasi Masauti. Nitafutie mameneja wake wawili wa Diamond wanaomzunguka wanaojua hata Gupta, Theory of Management. Kuna kitabu kinaitwa Gupta kama wanakijua. Theory of Management. Wanitafutie au mameneja wawili tu wanaojua theory ya ethics za management. Kuna kitabu kinaitwa Gupta. Meneja yoyote, hata useme nataka kumanage mti, lazima usome kitabu kinaitwa Gupta.
Okay. Sawa.
Sasa ngoja usiniakishe, waulize wanakijua.
Sawa,
Kwa hiyo unapozungukwa na watu ambao hamnazo, na unakuwa hamnazo.
Sawa. Na swali hapa kwangu la mwisho. Sawa.
MWIJAKU, nahisi juzi Diamond alitaja sababu ya ugomvi wake na ALIKIBA, eh?
Yeah.
Yes, ni kwamba nahisi uliusikiza vizuri.
Mimi sijausikiza, unaniambia.
Yes.
Mimi sina muda wa kusikiza vitu vya kipumbavu.
Ndio nakwambia ametaja sababu iliyotupelekea kugombana na Ali ni kwamba alikuwa anarekodi hiyo ngoma ambayo umeitaja wewe ya Lala Salama, jamaa akawa anataka kuingiza kama bridge zile.
Alisemaje?
ALIKIBA akakataa kuweka.
Sio bridge, muongo, mrongo, ni mrongo. Walikutana studio, Ali aliingiza mistari, vesi kaingiza zaidi ya 7, kaziingiza zile vesi. Ali aliua, Ali aliua, alimfunika mwene mwimbo, kafikiria, kafikiria, kaona hapa nikitoa hii na we mtoto na kuasa. Ukifanya mtu naye kolabo, ukiona amekufunika peleka, ni ushindani wa biashara wa kazi. Usianze kutoa uje uvae. Sasa alichofanya kaona kafunikwa, akasema hapana, hichi mimi cha kufanya hapa, akaichukua ile mistari ya Ali kaimeza, kaimba yeye, kamtoa Ali. Hata Ali, hata mimi nisingekubali. Hata alikubali, alifunikwa vibaya. Alifunikwa, na nimwambie asitegemee kupata kolabo na Ali kwa kitendo kile alichokifanya. Akitaka aitoe ile Lala Salama, aitoe ile ile first version, ndio Ali atafanya naye kazi. Na nilimwambia Ali usisubutu mpaka aitoe first version ile. Ile aitoe ile ile, kwa sababu bado ipo, aitoe aiachie, ndio sisi tutakubali kufanya naye kolabo. Hatutafanya kolabo. Wewe mtu alitaka kubebwa apelekwe mjini afu anataka kuleta dharau.
Sawa. Maliza.
Mmemaliza eh?
Yeah, sawa, fanya na wengine pia.
Nashukuru sana.